Nasikia vibaya sana na nasikia sana kinyani nikikuona wewe mwanaume. Safari unajipia gani? Naona umejitahidi kumweleza mke wako huyo mpya madhaifu yetu, kwamba sisi hatujui mapenzi. Yaani kwa wanawake wote umemwona yeye, unamjua, unajua historia yake. Mwanaume unatia kinyaa kweli wewe. Haya sasa umeshamuoa na nyumba umemnunulia sijui, na sisi wake zako tunataka nyumba, kila mtu na nyumba yake. Tumechoka kujibana hapa kama vifaranga vya kuku, sijui unanielewa. Na bado kama umeliamua hili, itakuwa ni ngumu sana kwako. Yaani umeamua kumuoa huyu Fatuma ninayemjua mimi, hatutoelewana. Humu ndani napata kalika, labda unitoe humu ndani, lakini kama wote tumo humu ndani watu wanne, itakuwa ni ngumu sana.
Nimetaka iwe funzo hasa kwako wewe. Kuhusu ulikuwa unamleta rafiki yako humu ndani, na isitoshe ulikuwa unamwambia akuelekeze waganga ili uweze kuniloga. Sasa nimeamua kumleta karibu yako zaidi.
Ndo anavyokudanganya wewe. Unafikiri angekupataje labda? Na wakati muda mrefu alikuwa anakumendea. Mimi nikuloga ili iweje? Yeye ndo anakuloga, ndo maana hujielewi.
Please mume wangu, naomba tuondoke. Asikutie pressure bure huyu. Mchawi tu huyu. Utaendelea kupiga kichwa au utatafuta solution ya kitu ulichokileta humu ndani? Maana huyu ni rafiki yako. Isingekuwa wewe kumleta humu ndani na kumtambulisha kwa mume wetu kipenzi, leo hii asingemuoa. Kwa hiyo utafute solution ya kumtoa humu ndani. Ulivyomleta naomba umtoe, nimechoka. Na mimi ninavyojua mimi ni mke mdogo, period.
Sasa wewe unakuja kunimalizia mimi hasira eh? Mimi ndo nilimwambia mume wako aoe. Umeshindwa kuchambana na mke mdogo mwenzio huko, unakuja kuchambana na mimi. Naomba unikome, nina stress zangu, nisije nikakumalizia hasira zangu bure. Tulia bibi, dawa ikuingie. Si ulikuwa unafikiria kwamba ni mke mdogo? Haya, mke mdogo umemuona? Mwambie huyo mume wako ndo atafute solution ya kitu alichokileta humu ndani, tena ukome. Mimi ndo nimemwambia kaoe. Mpuuzi wewe.
Aya nyie, mtaendelea kubishana hapo mpaka saa ngapi? Au ni kutafuta solution ya tatizo lililotokea hapa? Ndio, inabidi tukubali wote kwamba mume wetu kashaoa. Tunafanyaje fanyeje kuhusu kupangiana mazamu na ile nyumba? Je, kampangishia au kamnunulia? Hapo umeongea jambo lililo la maana sana, mke mkubwa. Inabidi tujue kama ile nyumba kamnunulia au ndo kampangishia. Kama kampangishia, sisi hatuwezi kujirundika hapa, kila mtu apangishiwe nyumba yake, maana mume wetu ameonyesha na huo uwezo. Kama kamnunulia, kila mtu amnunulie nyumba, haki sawa kwa wote. Atamnunuliaje mke mmoja bwana? Au unasemaje Zai? Wewe ndo unajua ile nyumba pale imepangishwa au imenunuliwa, maana ule ni rafiki yako, utakuwa unayajua haya yote. Basi mkakati wetu ni mkubwa, inabidi kila mtu apangishiwe na nyie mpate sehemu yenu ya kuishi, maana hata mimi nimechoka kabisa, nahitaji uhuru wangu, nahitaji kuishi kwenye nyumba yangu peke yangu.
Yaani mimi yote 9-10, akili yangu haipo pa kabisa. Unajua akili yangu haipo. Siamini kama rafiki yangu kipenzi Fatuma ameamua kunichukulia mume wangu. Yaani sasa hivi mimi na Fatuma tunashare mume huyu mmoja. Siamini. Na sijakubali kama Fatuma kaolewa. Sijakubali bado. Sijakubali.
Mimi nipo tofauti na nyinyi. Mimi nina mipango yangu ya kumtoa humu ndani.
Maskini Zai, pole, ndo marafiki wa mjini hao. Kumbuka nilikuonya, lakini nilikuonya sana kuhusu huyu rafiki yako, lakini hukusikia. Anyway, huyo ndo mume wetu, inabidi tumkubali na mzoee, maana hata mimi niliwapokea, niliumia roho, lakini mwisho wa siku nilizoea. Kwa hiyo na wewe mpenzi, jifunze kuzoea tu.
Lakini sisi hatukuwa marafiki zako mke mkubwa, na wala hata kutufahamu kabisa. Yule ni rafiki yangu, nimeshare naye vitu vingi, ananijua, namjua. Kwani anifanyie hivi? Sikubali.
Na mimi namjua mume wangu vema, akitaka lake hakuna wa kumzuia. Kashaoa tena, utafanyaje sasa? Kikubwa kila mtu apate maslahi yake. Nimesikia mnaniita na mna kikao na mimi, mnasemaje? Ndiyo, sisi kama wake zako tuna kikao na wewe, na kikao hicho kinaongozwa na mimi mke mkubwa. Ajenda yetu ya kwanza, tunataka kujua umeoa ndio? Huyo mke wako atakaa hapa na sisi au ataishi kule ambapo ulipompangishia? Ni kweli mke mkubwa atuambie kabisa huyu mke wake ataendelea kuishi humu ndani au amempangishia. Na kama amempangishia nyumba, na sisi tunataka nyumba tupangishiwe na sisi. Kila mtu aishi sehemu yake. Tumechoka kubanana.
Nyie ongeeni yote mmalize, lakini mi bado nina swali moja tu kwake. Kwa nini aliamua kumuoa rafiki yangu? Rafiki yangu.
Oh, nimewasikiliza vizuri na nimewaelewa. Jibu ni kwamba ndio, ni kweli nilikuwa nimempangishia apartment, ila kwa sasa hii nyumba ni kubwa. Sioni haja ya kuendelea kupoteza pesa wakati nyumba ni kubwa na ina vyumba vya kutosha hapa. Kwa hiyo Fatuma atakaa na nyinyi hapa.
Nini?